Faala kulli wahidin min azawjain, inatakiwa juu ya kila mmoja, kwa huyu mwanamume ambaye mwenye kuoa na huyu mwanamke ambaye mwenye kuolewa, ayataallama huquqa la akhari, ajifunze haki ya mwingine, wa kaifa yuamiluhu, na vipi ataifanyia haki ile haki ya mwingine. Leo matatizo makubwa ambayo tuko nayo kwenye familia sisi ni kwa sababu talaka nyingi zinatokea, hawa wanaume hawajui haki zao kwa wake zao, na wala wake wenyewe hawajui haki zao kwa waume zao. Na hili ndiyo tatizo kubwa. Leo ukimuuliza baba mwenye nyumba, haya, wewe waijua haki yako juu ya mke wako? Anakwambia kamuulize shekhe. Ukimuuliza mwanamke, haya, wewe waijua haki yako juu ya mume wako? Anakwambia kamuulize shekhe. Kwa sababu gani? Wao waliingia tu kwenye ndoa kama mfano wa mbuzi kwa mbuzi, wakafunga ndoa wakaoana, hakuna mwingine mwenye kujua haki ya mwingine. Ndiyo maana inatokea leo talaka zimekuwa nyingi. Fa idha arafa zawju ma lahu min haqq, pindi atakapojua yule mwanamume mwenye nyumba ni haki gani ambayo yuko nayo, waltazama bima alaihi min wajibi, na vile vile akajilazimu na kulazimika kuyatekeleza yale mambo ya lazima kwake yeye, wa amanati zawjatu bidhalik, na yule mke akapata amani kwa jambo hilo, dakhalati saadatu fi baitiha, furaha itaingia kwenye nyumba ya watu kama hawa, furaha itaingia kwa mwanamke kama huyu. Wa naimati lusratu bilhudui fi hayatiha, na vile vile itaneemeka hii familia na kuishi maisha mazuri katika familia kama